Wanasema kauli ya RPC Geita ukamataji wa raia ya koleza mjadala. Habari inatoka Geita ambako unasema kauli ya kamanda wa polisi mkoa wa Geita Sofia Jongo inayowataka wananchi kutokubali kukamatwa na polisi wasiojitambulisha imeibua mjadala mitandaoni, wadau wa haki jinai nchini wakitaka kauli hiyo ifanyiwe kazi katika mikoa yote ili kukabiliana na wimbi la utekaji. Alitoa kauli wakati akizungumza na wananchi baada ya kutoa mafunzo ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Akawaambiaje wananchi? Ngoja umsikie hapa alafu uje utie neno. Msikilize Mheshimiwa RPC Sofia Jongo.
Kukukamata, kama kukukamata na akasema yeye ni polisi, lazima ujithibitishie ni polisi gani na ametokea wapi. Lazima ujithibitishie ni polisi gani na ametokea wapi. Hata akikuonyesha tu kitambulisho, japo utachukua namba zake za hicho alichokuja kukukamatia. Swala la askari polisi kujitambulisha kwa mwananchi ni la lazima.
Twende ndugu zangu hapo.
Ya ya ame
Mmesikia maneno hayo. Haya, polisi anakuja kukamata wewe, unao nafasi ya kumwambia nataka kitambulisho chako nikione, ama naomba kitambulisho chako nikione, au unafanyaje?
ya huo ndo utaratibu. Huo ndo utaratibu. Unajua kuna moja ya
Wewe kweli kwa sababu nakukamata wewe. Naomba kitambulisho chako nikione. Unakula banzi.
changamoto ambazo sisi zinatupa wakati mgumu ni kutokujua hata sheria za wewe mwenyewe kujitetea. Leo unakuja kukamatwa na polisi, anakuja kuchukua tu, wakati anakuja kuchukua mtaani unapokaa wewe, kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna mtendaji, kuna wajumbe. Ni lazima yeye awasiliane na viongozi wako wakati anakuchukua. Lakini leo unakuja kuchukuliwa na polisi, mtu amevaa kiraia anakuambia tu mimi ni polisi, hujui unapelekwa wapi. Lazima tujue baadhi ya sheria hata za kujitetea sisi wenyewe, lakini changamoto tuliokuwa nayo sisi ni wavivu wa kusoma hata kuzijua zile sheria
Hapo hapo.
Sawa, ndaki.
za kujitetea.
Hapo hapo. Swala la polisi kunionyesha kitambulisho ni la lazima.
Ndio.
Sawa? Na swala la polisi yeye kujitambulisha pia ni la lazima. Hilo sio ombi, ni lazima. Lakini pia kuna utaratibu. Ushanielewa? Ili aje nifuate mimi nyumbani kwangu, mtaani kwangu, si ndio bwana? Aje na mwenyekiti. Hayupo mwenyekiti, aje na wawakilishi wa mtaa kama wajumbe. Hayupo, aje na mtendaji. Ushanielewa? Lakini swala linapokuja wapi? Unajua mfano wako ulipotolea, mfano mtu ni mhalifu, sawa? Ana gongo ndani. Unaelewa? Au ana madawa ya kulevya. Inapokuja ile swala la kesi kama hiyo, ni kwamba umekamatwa, kwanza yeye mwenyewe huyu mhalifu anakuwa under pressure. Swala la kuuliza wewe ni nani, hapo anakuwa hana.
Anakuwa hana, sawa.